Samahatu Sheikh Shaaban, Mustashar al-Majlis al-A'la li Shu'un al-Islamiyya bi Tanzania, am Mustashar Majlis al-Ulama tabi' al-Majlis al-A'la li Shu'un al-Islamiyya bi Tanzania, Sheikh wetu wa mkoa wa Arusha na ni mshauri wa Baraza la Ulama, As-Sayyid Ahmad Ahmad Mzee Mwenye, baba yetu mlezi wetu almaarufu Babu, Babu kwa maana zote, Babu kwa maana zote. Al-Akhi al-Aziz, rafiki yangu Sheikh Hussein. Sheikh Hussein ni mwenzangu sana, tulikuwa markazi pamoja kule, tulisoma pamoja pale kwa Masr. Al-mashaikh wal-hadirun mliopo hapa, kwa hakika napata tabu kusema, hasa ukizingatia Sheikh Shaabani amekwisha sema na maneno yake yote nimeyasikia. Wakati unaanza kilima chako, mimi ninatoka na gari kule Karimjee, vijana wakawasha screen, tuko live, nikawa ninakuona kuanzia kule mpaka ninafika hapa unahitimisha maneno yako. Kwa hiyo nimekuona mzee ukiwa live. Babdeo amefanya kazi nzuri. Lakini nimefika hapa pia nimediriki maneno ya Said Ahmad, na kwa kuzingatia wakati si mahala pa kutawilishwa tena kusema lolote. Lakini kabla ya shukurani, kwa niaba ya al-akhi Hussein, mwalimu wetu, kaka yetu, mimi kwanza nianze kumshukuru yeye. Nianze kumshukuru yeye kwa kazi kubwa ambayo anayoifanya kwa tarbia hii ambayo anayoitoa kwa vijana wetu, tarbia ambayo inaendana na mashrabu zetu, tarbia ambayo inaendana na aqaid na itikadi zetu, tarbia ambayo tunakubaliana nayo. Hii tarbia ndiyo tarbiyatun al-islamia sahiha. Sheikh Hussein ni mtu wa tariqa, ni mtu wa tariqa akifuata nyayo za habaib, na turuku sufia zote ni zetu, kama alivyosema Said Ahmad, yeye ni Alawi, yeye Qadiria, lakini yeye Shadhilia, ila leo nitampa na Naqshbandi, nitamuongezea. Turuku sufia zote ni zetu, na kama tunavyofahamu kwamba turuku zote isufia si vitu vya kuokotwa okotwa, ni vitu ambavyo vina asli min indillah ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam ila ashabi rasulillah. Hakuna tariqa isiyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tariqa zetu zimetoka kwake Mwenyezi Mungu mwenyewe zikaja mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pale zikagawanyika kwa ashabi rasulillah. Na ndipo kila tariqa ukiangalia inakwenda silsila yake inagota ima kwa sahaba huyu au kwa sahaba huyu au kwa sahaba yule. Ana kalqamari wa ashabi kanujum bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuachia sahaba zake.
Yoyote mtakayemfuata mkimshika mtume kama mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna ambaye anayeweza akashika majambo yake. Adhkari za mtume hakuna aliyeziweza. Ukisoma manaqib na namna mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yeye mwenyewe na siri alizo nazo, hakuna ambaye aliyemweza kumuiga kila kitu, ila kila sahaba alichota katika kisima cha mtume sallallahu alaihi wasallam kadri awezavyo, na masahaba nao wakagawa ila tabi'in, wakagawa ila tabi'i tabi'in wa ila ulamaina. Hata leo sisi turuku hizi zimetufikia na leo tunauhisha. Walilahi alhamdu, Sheikh Hussein anafanya kazi kubwa sana, na hii kazi Sayyid ndiyo kazi ambayo tunaisaidia sana serikali yetu. Siku zote serikali inahitaji raia wema. Ukijenga raia wema, maana yake ni kwamba hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havipati shida, havipati matatizo, kwa sababu vinakuwa na raia wema ambao wametengenezwa na mashaikh. Sisi mashaikh ndio ambao tunatengeneza raia wema. Na Uislamu au tariqa, sote tunajua tariqa ni adab. Tariqa zote asili yake ni adab, na tunasomeshwa sisi na masayidi kwamba ilmu bila ya adab haina maana yoyote. Elimu mwenzake ni adab. Kama una ilmu lakini huna adab, maana yake umefeli na wewe ni yatima wa hakika. Laisa alyatimu man mata walidu, innama alyatim yatimu alilmi wal adab. Yatima si yule aliyefiwa na babake tu, hapana. Yatima ni yule ambaye ni yatima wa ilmu na adab. Yani mtu ukikosa elimu, ukikosa adab, wewe ni yatima wa hakika. Sasa elimu hizi ambazo Sheikh Hussein unazifanya na mashaikh wengine na tarbia hii ndio tarbia ambayo inawafanya vijana wetu kuwa raia wema. Na tukiwa raia wema, maana yake kwamba hata serikali hatuwezi kuisumbua. Utegemei katika jamii ya Kiislamu kuwa na wahalifu. Utapataje wahalifu kwa watu ambao wamelelewa kwa tarbia, kwa turuq sufia? Watu wa tariqa siku zote wamepambika kwa adabu. Ukigombana na mtu wa tariqa, kugombana na mtu wa tariqa si sawa na kugombana na mtu mwingine, kwa sababu ana misingi ambayo inamrejesha katika adab, ana ilmu ambayo inamjenga katika muamala wa kuishi vizuri na watu.